Kasichana Masha ikiwa ndio jina langu na kujia moja kwa moja kutoka kituo cha kuhesabu kura katika kaunti ya Magarini. Hiki ni kituo kinachofahamika kama Mapimo ama chuo cha ufundi cha Mapimo hapa eneo bunge la Magarini, ambapo shughuli nzima ya kupiga kura ya kumchagua kiongozi wao ama yule atakayewawakilisha katika bunge la kitaifa limekamilika. Hayawi hayawi huwa na mwishowe umefika hivi leo. Wakazi wa eneo la Magarini walijitokeza kidogo tu, lakini hayo yote tutafahamishwa na mkuu ama msimamizi wa kituo hiki ama yule afisa rejeshi ama ukipenda unaweza kumuita returning officer, ataweza kutuelezea je, watu walijitokezaje katika eneo hili, na watu walijitokeza kuanzia mwendo wa saa 12 na ilipofika mwendo wa saa 11 basi zoezi la kupiga kura likakatishwa hapo na zoezi zima la kuanza kuhesabu kura likaanza kung'oa nanga ilipofika mwendo wa saa 11 katika baadhi ya vituo ambavyo vilianza zoezi hilo mwendo wa saa 12 kamili. Lakini wale ambao walichelewa walipewa muda, kama pengine ulichelewa kwa saa moja kwa dakika 10, walipewa muda kidogo ili kuweza kuwapatia wale wapiga kura fursa kuweza kupiga kura kama walienda kupiga kura wakati wa ama walianza zoezi la kupiga kura mwendo wa kuchelewa. Lakini kama nilivyokufahamisha ni kwamba tuko na afisa rejeshi wa eneo bunge la Magarini Bwana Mwafondo ambaye ataweza kutueleza zoezi zima limekuwaje, je, changamoto gani ambazo wameweza kupitia, na baada ya hapa tutarajie nini kama wakazi wa eneo bunge hili watarajie nini baada ama katika kuanzia sasa hivi hadi hapo siku ya kesho ama baadaye. Karibu sana Bwana Mwafondo, tafadhali tueleze shughuli imekuwaje siku ya leo? Je, zoezi limeenda shwari kama mlivyopanga ama shughuli kwa jumla imeendaje ya kupiga kura katika eneo hili?
Asante sana. Kwa majina naitwa Joseph Mwafondo, mimi ndio msimamizi mkuu wa chaguzi hili dogo la Magarini. Kwa ufupi, zoezi zima limeanza vizuri. Tumeanzia saa 12 asubuhi mpaka tukafunga vituo vingi vimefungwa mnamo saa 11 jioni. Hapa tupo sasa ni Mapimo Vocational Center, mahali ambapo sasa ni kama tallying center. Tunatizamia saa hii wakati wote tutaanza kupata wale watu wanaotoka kutoka vile vituo kuleta majibu hapa kwa tallying center. So hapa kazi yetu ni kuchukua majibu, kufanya ile tunaita tallying, alafu mwishowe after the last polling station imefika majibu yake, then tutaweza kutangaza mshindi.
Kulingana na orodha vile watu walivyojitokeza na ukaguzi wako na vile ulivyoshuhudia, je, watu wamejitokezaje katika eneo bunge hili la Magarini? Kwa sababu kuna wasajili wa kupiga kura zaidi ya 80,000, lakini idadi nao inakaje?
Kusema ukweli, watu hawakujitokeza vile tulikuwa tunatizamia. Maanake kufikia saa 9 ilikuwa watu ambao wamejitokeza ni kama 31%. Kwa hivyo tuna dhani kufikia saa 11 wakati tumefunga vituo, huenda ikawa takriban watu 35% ndio wamejitokeza kupiga kura. Kwa hivyo zoezi lenyewe hawalikuwa na watu wengi wamejitokeza.
Na unadhani kwa nini idadi ya watu waliojitokeza imekuwa kidogo? Kwa nini idadi imekuwa chini? Kulingana na wewe pale unapoketi, unahisi hili limechangiwa na nini?
Kuna mambo tofauti tofauti. Leo ikiwa siku ya kazi, kuna wale wengine wako kazini, kuna wengine pia wako bado mashule ambao pia they eligible to vote. Kwa hivyo watu wengi hawajitokeza kwa sababu walikuwa wanafanya shughuli zingine mbalimbali. Na katika desturi ya most of by elections huwa turnout mara nyingi huwa iko chini sana, around 40 to 45%. Kwa hivyo iwapo tumepata hiyo 35%, okay, iko chini, lakini inakadiria ile pattern ya most outcome za by election.
Kuna baadhi ya wapigaji kura ambao wamelalamika kwamba majina ama taarifa ambazo ziko katika vitambulisho vyao na hata kadi zao za kura haviambatani na ile rejista ya usajili wa wapiga kura. Je, hili umelisikia na mmeweza kulitatua vipi?
Kusema kweli halikuja kwangu direct, nimefanya pia kusikia ile tunasema ni atiati huko nje, lakini hakuna mtu ameniletea hiyo shida hapa, na sina ufahamu wote kusema kuwa kuna watu wengine ambao majina yao hawakutokeza. Lakini pia kuna watu wengine wakati ule wa awali walitransfer kura zao mahali ingine na wakadhania bado kule walikuwa zamani ni huko waliko bado saa hii. Kwa hivyo hiyo ndio ikaleta hiyo mtafaruku, but otherwise Almost hiyo ni kama kesi nimesikia huko nje ni kama moja tu ama mbili, so it's not something that is widespread. Yes.
Na sasa hivi wakazi watarajie nini? Matokeo huenda yakatolewa yakatangazwa leo ama mpaka hapo kesho?
Kuna uwezekano tukatangaza mshindi leo ifikapo asubuhi, lakini pia tategemea kuna, unajua Magarini ni jimbo kubwa sana, so kuna watu wengine wako mbali, so iwapo watafika hapa kuchelewa ni watatuchelewesha, lakini wakija mapema hili zoezi lote tunaweza kulimaliza ifikapo hata saa 10 asubuhi tuwe tumetangaza mshindi.
Neno lako la mwisho kwa wakazi na hata wale wagombeaji wa kiti hicho.
Mimi yangu ni kuwashukuru wana Magarini wale walijitokeza kupiga kura, na pia nashukuru wale wagombeaji walifanya hii kampeni kwa amani. Tumefanya zoezi hili lote bila shida nyingi, na yangu ni kuombea yule atakayeshinda wakumbatiane. Kuna kesho pia, alishindwa leo, kesho atakuwa mshindi.
Naam, asante sana na tunakutakia kila laheri katika shughuli iliyobakia. Na mtazamaji, kama ulivyoweza kusikia kutoka kwa msimamizi wa kituo hiki ama afisa rejeshi ama ukipenda unaweza kumuita returning officer Bwana Joseph Mafondo, ni kwamba zoezi zima limeenda shwari kama walivyopanga, ila tu idadi ya wale wapigaji kura ndio haikuweza kuridhisha, kwa sababu kama ulivyosikia ni takriban asilimia 35 pekee ya wakazi waliojitokeza kupiga kura. Sasa hivi kilichobaki, mtazamaji, ni jukumu la Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC kuweza kuendeleza shughuli zima ya kuweza kuhesabu kura hizo, na pindi watakapomaliza, kama ulivyosikia, eneo bunge la Magarini ni kati ya eneo bunge kubwa zaidi katika kaunti ya Kilifi. Hivyo basi huenda matokeo yakatangazwa mwendo wa leo usiku, ama kama matokeo hayo yatakapoingia hapa kuchelewa kutoka baadhi tu ya vituo vingine vya kupiga kura, basi itabidi tangazo hilo ama utangazaji wa matokeo hayo yaweze kufanyika hapo kesho asubuhi, lakini sisi tunatumai kwamba kila kitu kitaenda shwari. Nirejeshe tu usukani kwako Gladys Mungai, shukran sana. Kasichana Macho ndio jina langu, lakini tutaendelea tu kukita kambi katika eneo hili. Tupatane tena mwendo wa saa 3 usiku na yale yatakuwa yanajiri. Asante sana.